Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya michezo, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Dar es Salaam Young Africa amechukua alama tatu muhimu katika dimba la CCM Kirumba pale Mwanza alipoiadhibu Singida Fountain Gate mabao 3-0, mabao ya Joseph Guede mabao mawili, huku Aziz Ki naye akifunga bao moja. Striker Clement Mzize amekuwa katika kiwango bora kabisa kwa michezo ya hivi karibuni. Mzize amekuwa akicheza katika kiwango kinachovutia na kocha Miguel Gamondi amekuwa akimwamini zaidi hadi inafikia hatua anaanzisha mastriker wawili ndani ya dimba, Mzize lakini pia na Guede wakianzishwa ili kuweza kufanya kitu pale mbele. Ansafa ile anakuambia trust me, kila mwanadamu duniani anahitaji backup na support, na hususan hawa wanamichezo. Kabla ya kucheza uwanjani, mpira wa miguu unaanza kuchezwa kichwani, na ili kufanya vizuri mchezaji anahitaji confidence aidha ya kocha, kiongozi au mtu wake wa karibu. Kwenye mechi mbili za robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, Mzize hakuwa na wakati mzuri. Baada ya mechi hizo, mchezaji huyo alikutana na rais wa Yanga na kuongea mawili matatu. Kiundani sikujua Mzize na rais waliongea nini, lakini nadhani kijana alipewa maneno ya hamsa ili arudi mchezoni. Yes, Mzize alipewa confidence na kiongozi wake wa juu. Rais wa Yanga ni mtu wa hamasa. Inawezekana alimwambia mchezaji huyo, listen Mzize, I know you are a great player, so keep your head up and play hard. Kisha siku tatu mbeleni rais aliposti picha akiwa na Mzize na kuandika ujumbe huu, the current is the future. Hakika hiyo ilikuwa ni backup tosha kwa Mzize, kwani alionyesha jinsi gani bado klabu hiyo inamhitaji. Kwamba mwamba juzi kaingia uwanjani dhidi ya Dodoma, kaubonda kweli kweli na goli alifunga, kisha leo kawageuza kuwa watoto wadogo walinzi wa Singida. He was super superb. Leo hajafunga ila kila kitu kakifanya kwa usahihi. Energy, willingness, fairness na relentlessness vilimfanya kuwa mwiba mkali kwa Singida. Ukweli ni kwamba Mzize bado anahitaji Yanga na Yanga bado inamhitaji Mzize ili anahitaji mshambuliaji kinara ambaye atampunguzia majukumu na kumwacha akue polepole, kwa sababu bado ni mdogo, ndo kwanza miaka 20.